Tunapompa Bwana Yesu makofi kwa siku kwa sababu ya wema.
One evening, David got up from his bed and walked around on the roof of the palace. From the roof, he saw a woman bathing. The woman was very beautiful. And David sent someone to find out about her. The man said, "Isn't this Bathsheba, the daughter of Eliam and the wife of Uriah the Hittite?" Then David sent messengers to get her. She came to him, and he slept with her. She had purified herself from her uncleanness. Then she went back home. The woman conceived and sent word to David, saying, "I am pregnant." So David sent this word to Joab, "Send me Uriah the Hittite." And Joab sent him to David. Verse 7, when Uriah came to him, David asked him how Joab was, how the soldiers were, and how the war was going. Then David said to Uriah, "Go down to your house and wash your feet." So Uriah left the palace, and a gift from the king was sent after him. But Uriah slept at the entrance to the palace with all his master's servants and did not go down to his house. When David was told Uriah did not go home, he asked him, "Haven't you just come from a distance? Why didn't you go home?" Uriah said to David, "The ark and Israel and Judah are staying in tents, and my master Joab and my Lord's men are camped in the open fields. How could I go to my house to eat and drink and lie with my wife? As surely as you live, I will not do such a thing." Then David said to him, "Stay here one more day, and tomorrow I will send you back." So Uriah remained in Jerusalem that day and the next. And at David's invitation, he ate and drank with him, and David made him drunk. But in the evening, Uriah went out to sleep on his mat among his master's servants. He did not go home. In the morning, David wrote a letter to Joab and sent it with Uriah. In it he wrote, "Put Uriah in the front line where the fighting is fiercest. Then withdraw from him, so he will be struck down and die." So when Joab had the city under siege, he put Uriah at a place where he knew the strongest defenders were. When the men of the city came out and fought against Joab, some of the men in David's army fell. Moreover, Uriah the Hittite died. Bwana asifiwe sana. Nataka kuleta neno la Mungu ambalo ni kama continuation ya ujumbe ambao nimekuwa nao karibu sasa majuma matatu imeisha. Na leo nataka tuone characteristics of a Christian soldier, ama tabia za askari wa Kikristo. Hata Jumanne iliyopita tulikuwa kwenye ushirika na tulisoma Ephesians chapter 6 mahali inaposema hatimaye mwe hodari katika Bwana na katika nguvu za uwezo wake, na anasema basi vaeni silaha zote za Mungu za vita, na tuliongea baina ya silaha hizo. Lakini leo niruhusuni nilete neno hili, tabia za askari wa Kikristo, tabia za askari wa Kikristo. Na tabia moja ambayo tutaona siku hii ya leo ni loyalty, loyalty, loyalty. Na tunapojaribu kudefine what is loyalty, it is being faithful and devoted to someone or something. Being faithful and devoted to someone or something. Kuwa mwaminifu ama kujitoa kwa mtu ama kwa kitu. It is faithfulness to commitments and obligation. Kuna majukumu ama kuna kazi ambayo mtu amepewa. Tunaposema mtu ni loyal, ni mwaminifu, hiyo kazi ama majukumu amepewa anaifanya kwa uaminifu, kwa uaminifu. Nilikuwa naangalia definition nyingine ya loyalty, ilikuwa inasema it is the quality of staying firm. The quality of staying firm. Ile hali ama ile tabia ya mtu kuwa ana msimamo imara, ana msimamo thabiti. Mtu huyu hawezi kuyumbishwa na mambo. Hata hali zinapokuja na kumpiga, changamoto zinapokuja na kumpiga, mtu huyu ana tabia ya kusimama, ana msingi ambao ameusimamia na hawezi akaondoshwa na kitu kingine chochote kile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumesoma hadithi hii, na hadithi hii ina watu wawili. Ina watu wawili, ina mfalme Daudi na ina Uria. Daudi ni mfalme, lakini Uria ni mwanajeshi, lakini mwanajeshi aliye mwaminifu sana. Sina wakati wa kueleza kisa hicho chote, lakini tunajua kuna vita vinavyoendelea baina ya Waisraeli na maadui zao, na vita vimechacha sana, lakini tunajua habari. Naye Daudi ameamka kwenye kitanda chake, anatembea juu ya paa, na akiwa kwenye juu ya paa aliona mwanamke, na yasema Biblia, akamtamani, akaona ni mrembo, na basi akatumana ajue habari zake, na akajua ni binti ya nani. Na pia mfalme Daudi alikuwa na uwezo wa kujua ni mke wa nani, lakini hata hivyo akamtumania, wakafanya uasherati na yeye ama wakalala na yeye, na baadaye yule mama akampelekea habari ya kwamba ni mjamzito. Na sasa Daudi anaanza maisha ya kufungafunga ama kuficha ficha mambo, na hapa ndipo basi anamtumania kwa mbio Uria aje. Anapokuja anajifanya hapa na pale, Joabu wako aje, vita vinaendelea aje, na kuna vile Uria anamwambia. Baadaye hamwambii kitu cha maana, anamwambia enda nyumbani kwake. Lakini Uria anakataa kwenda nyumbani kwake. Tutaona maneno fulani aliyosema, na alipokataa kwenda nyumbani kwake, mfalme kuna mbinu ambazo amepanga, akaona kwa huyu mwanajeshi haiwezekani, ana msimamo, amesimama na ameonekana vile ambavyo ameamua itakuwa hivyo. Baadaye asubuhi yake alipomwambia lala siku fulani, siku iliyofuatia tuna habari hizo, akaandika waraka. Mfalme mwenyewe akaandika barua, na barua hii content yake ni gani? Anamwambia Joabu akiwa amri jeshi mkuu ya kwamba mpeleke Uria mahali ambapo vita vimechacha, na wakati atakapokuwa hapo ambapo vita vimechacha, ondoa wale defenders, aachwe akiwa peke yake ili aweze kuuliwa. Na barua hii mfalme anahakikisha hajampatia mtu mwingine, amempatia tu huyu askari. Alijua huyu ni askari mwaminifu, na hata kama ameona vile nimepanga panga, ameshuku kuna kitu ambacho kimeendelea mbele, lakini hata hivyo ninajua nikimkabidhia barua hawezi akaifungua, hataweza kuisoma, atapelekea Joabu kama vile nimemwagiza. Na kwa hivyo Uria akachukua barua yeye mwenyewe iliyokuwa na maandishi ama iliyokuwa imebeba kifo chake, na akapeleka, na ikawa hivyo, na akauliwa. Nataka tuone Where we are expected to show our loyalty. Maeneo matatu, na kama sitaweza kumaliza, Mungu atatujalia wakati mwingine. Na maeneo haya matatu tunaona huyu askari jina lake Uria alikuwa mwangalifu sana na alikuwa mtu aliyekuwa mwaminifu. And number one, loyalty yetu ama uaminifu wetu unapaswa kwenda to our God, kwa Mungu wetu. Na tunapoaminika kwa Mungu wetu na anataka tuaminike kwake, Mungu atakuwa pamoja nasi. Ninajua Uria alikuwa mwaminifu kwa Mungu kwa njia gani? Second Samuel tumesoma chapter 11 verse 11. Huyu ni mtu aliye na ujasiri mkubwa sana na anamwambia mfalme, Uriah said to David, the ark and Israel and Judah are staying in tents, and my master Joab and my Lord's men are camped in the open fields. How could I go to my house to eat and drink and lie with my wife? As surely as you live, I will not do such a thing. Uria anamwambia, itawezekanaje niende nyumbani kwangu, niende nilale na mke wangu, nikafurahie kitanda changu, na mimi ni mwanajeshi? Mfalme Daudi, una habari ya kwamba sanduku la agano lililodhihirisha uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu, na Waisraeli walikuwa na tabia waendapo vitani walizoea kubeba lile sanduku la agano. Sanduku hilo lilikuwa na vitu vilivyokuwa ndani yake, sina wakati wa kueleza, lakini that Ark of Covenant ilidhihirisha uwezo wa Mungu, ilidhihirisha uwepo nguvu za Mungu, na ilidhihirisha ya kwamba wakati wana wa Israeli walipopigana, sanduku hilo likiwa karibu na wao ama likiwa miongoni mwao, Mungu aliwapatia ushindi. Na kwa hivyo Uria anamwambia sanduku hilo linalodhihirisha uwepo wa Mungu, linalosimamia nguvu za Mungu, ninawezaje kuenda nyumbani sanduku hilo likiwa kule, na hata wanajeshi wanaopigania taifa la Mungu, ninawezaje kwenda nyumbani nikae na nipumzike, na wana wa Israeli wanakaa kwenye hema? Uria ni askari jeshi, alikuwa mwaminifu na alikuwa tayari kupigana. Alipenda kukaa mahali sanduku la agano lilikuwa. Hakuwa anataka sanduku la agano liweze kuguswa, na ndiyo maana anamwambia Daudi, haiwezekani. Na kama vile unavyoishi, as surely as you live, I will not do such a thing. Nakumbuka Uria haongei na mtu wa kawaida, anaongea na mfalme, anaongea na mtu mwenye mamlaka, anaongea na yule ambaye anasimamia Israeli yote, lakini ni mtu anayejua jukumu lake na anajua Mungu wa Israeli na sanduku lake la agano. Na wapendwa, Mungu anataka tuwe waaminifu mbele zake. Blessed be the name of the Lord. Uriah means the Lord. Yahweh is my light. Inamaanisha hivyo jina Uria, ya kwamba Bwana Mungu ndiye mwangaza wangu. Na kwa hivyo nilipojua Bwana ndiye mwangaza wangu, hata kama kutakuwa na giza, atakuwa pamoja nami. Alijua hata kama kutakuwa na vikwazo mbele, najua mwangaza wa Israeli atakuwa pamoja na mimi, na ndio maana alikuwa mtu stadi na mtu imara na mtu ambaye alikuwa na ujasiri na alijua bado Mungu atakuwa pamoja nami. Uriah was very loyal to God. This shows that Uriah had a passion For the glory of God, even though he was a Hittite. Yeye hakuwa Myahudi kama wale wengine, maana Wahiti walikuwa ni taifa chache lililokaa miongoni mwa wana wa Israeli, lakini alikuwa na passion ya utukufu wa Mungu. Alipenda kukaa mahali ambapo Mungu alitajwa, mahali ambapo kulikuwa na chombo kilichosimamia na kuwakilisha uwepo wa Mungu. Hapo ndipo Uria alikuwa anataka kukaa. Na kuna wakati nilisema our commitment to God restricts our lives here on earth. Kama tutajitoa, maana commitment ni synonym ya jina loyalty. Tunapojitoa kwa Mungu, tunapokuwa waaminifu kwa Mungu wa mbinguni, maisha yetu hapa ulimwenguni itakuwa na mipaka. Hatutaongea kama vile wanavyoongea, hatutafanya biashara kama vile wanavyofanya, hatutaenda mahali wanapoenda bila kujali. Tutajali tunavyoongea, tutajali tunavyofanya, tutajali tunachowaza, tutajali tunachotazama na kuona kwa macho yetu. Maana kuaminika kwa Mungu ni mipaka yetu sisi wenyewe kuwa na mipaka. Blessed be the name of the Lord. Mungu anataka tuishi maisha inayomdhihirisha na kumuonyesha yeye. Mungu anataka tuishi maisha inayomtegemea yeye moja kwa moja pasipo kuangalia upande ama kutegemea miungu ya sanamu ama miungu migeni. Mungu alikasirishwa sana na wana wa Israeli walipokosa kumwamini, walipokosa kumwangalia na macho yao kugeukia miungu ya sanamu. Mungu alikasirika sana, na kuna wengine aliyowaangamiza. Tunapokuwa loyal kwa Mungu ama tunapoaminika kwa Mungu, tutamwamini yeye, tutamtumainia yeye, na macho yetu haitaangalia upande mwingine. Tutasema kama vile Daudi anavyosema katika Psalms 121, anasema nitainua macho yangu kwenye milima, na anasema msaada wangu utatoka wapi? Anapata jibu ama anajijibu, anasema na msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na hata nchi. Blessed be the name of the Lord. Na huyo ndiye msaada wetu. Tunapaswa kumwangalia, tunapaswa kumtumainia, tunapaswa kutembea katika njia zake, maana yeye ana nguvu zote na ana uwezo wote. Blessed be the name of the Lord. Na hawezi kuaminika hata kidogo kama hautakaa kwenye vita. You cannot remain loyal to God unless you remain in the battle. Mpaka ukae kwenye vita, hapo tu ndipo unaweza kuwa mwaminifu kwa Mungu. Mwaminifu kwa Mungu. Ulimwengu tunaoishi ndani yake sasa, mtu kuwa mwenye haki na mtakatifu na mwenye safi, kuna gharama ya kulipa. Kuna gharama ya kulipa. Na unless tuwe tayari kuilipia hiyo gharama, kama vile huyu Uria anavyosimama na kumwambia mfalme, haiwezekani. Lazima tusimame kupitia nguvu za Roho Mtakatifu na tumpinge shetani na tuite dhambi. Kama ni nyeusi tuite nyeusi, kama ni nyekundu tuite nyekundu, kusiwe na rangi ambayo iko hapa katikati. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka katika maisha yetu. Blessed be the name of the Lord. Number two, to our families, to our families. Mungu anataka tuwe waaminifu katika familia zetu. Na nikawa na mambo kadhaa inayoharibu familia. Inayoharibu familia. Na Askofu Masaya ibada ya pili akawa akisema tunaishi katika kipindi kibaya wakati familia ina mashambulizi. Na kwa hakika ni kweli, familia ambayo ni msingi wa kanisa, ni msingi wa jamii, ni msingi wa taifa, iko chini ya mashambulizi makubwa sana katika nyakati zetu. Daudi akiwa mfalme wa Israeli na aliyesimama sehemu ya Mungu, David being a king of Israel was not loyal to Uriah, his faithful soldier. Yeye hakuaminika. Na kitu cha kwanza kinachoharibu familia, it is unfaithfulness. Unfaithfulness. Na hii ndiyo ilionekana kwa mfalme Daudi. Yeye Uria aliye chini yake, asiye na mamlaka makubwa, asiye na ushawishi mkubwa, aliona tu amrudi nyuma, na akakosa kuwa mwaminifu. Na utafiti wangu unanionyesha Daudi bado alikuwa ni mtu wa jamii, ni mtu aliyekuwa na wake, na kwa sababu ya kutoaminika kwake ama uasherati, hii ndiyo ilisababisha mkewe Uria aweze kuuliwa, na Daudi akiwa mfalme akafanya dhambi, na tutakuja kuona matokeo yake. Maana Daudi alifikiria ni kakitu kadogo, lakini kalikuwa ni kakitu kadogo, lakini kaliweza kuzaa karibu mambo manane. Na nimezoea kusema adultery is the number one killer of the family unit. And God hates adultery. Mungu anachukia hiyo, na haipaswi kupewa jina nyingine, na haipaswi kufungwa vizuri, inapaswa kunenwa vile ilivyo. Mungu anachukia uasherati, na uasherati ndiyo namba moja inayovunja na kuharibu familia zetu, kutoaminika. Biblia inasema kwamba and David saw a woman bathing. Imeandikwa katika 2 Samuel chapter 11 verse 2. Jioni ameamka kwenye kitanda chake, anatembelea tembelea juu ya nyumba, na akitoka pale, hapo ndipo aliona mwanamke akiwa anaoga, na akaona mwanamke huyu ni mzuri na ni mrembo. Hakuweka kikomo. Hauwezi kuzuia vitu vinavyopitia hapa kwenye macho yako, lakini vinaweza kupitia, lakini uamuzi wako unapaswa kuwa ni ule ule umesimama. Wewe ni mtu wa jamii, usimamie pale. Wewe ni mke wa mtu, usimamie pale. Wewe ni mke wa mtu, usimamie pale. Wewe ni binti uliokoka, haujaolewa, usimamie pale. Lakini Daudi baada ya kuona alifululiza na ikaendelea endelea. Na kuna hatari kubwa sana ya kukaa juu ya nyumba. Kikaa juu ya nyumba kuna hatari, maana ukiwa juu ya nyumba unaweza kuona vitu vinavyoendelea pale pale, na hiyo ndiyo ilimweka Mfalme Daudi katika majaribu ya kufanya zinaa na mke wake Uria. Badala ya kukaa juu ya nyumba, tunapaswa kuenda na kukaa juu ya milima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anataka badala ya kukaa juu ya nyumba uone mambo inayotendeka. Yesu alikuwa na mazoea, yeye hakukaa juu tu, yeye alikaa na alienda juu ya milima. Ukiwa juu ya milima hewa inabadilika. Ukiwa juu ya milima kuna kabaridi kabaridi kanakuja. Ukiwa juu ya milima pale ndipo unaweza kukutana na Mungu. Blessed be the name of the Lord. Na Bwana anataka badala ya ukae juu ya nyumba, mahali ambapo tunaweza kujaribiwa, anataka tufanye na tumuige Yesu, maisha yetu ibadilishwe na tuwe watu wa kumtafuta Mungu katika maombi na katika kufunga. Haleluya. Kwa Samuel chapter 4 verse 5. The devil took him to the holy city and had him stay on the highest point Of the temple. Namshukuru Bwana Yesu ambaye ni mfano wetu mzuri wa kuiga wakati shetani anapojaribu kumpeleka juu ya hekalu, na hekalu haikuwa ndefu sana, alikuwa pale na aliweza kumwonyesha falme, falme hizi zote ni zangu, wewe niinamie. Wacha niwaonye wale wanaume tulio na wao kwenye ibada hii, hata kama unaweza kupelekwa pale na ujaribiwe na shetani. Unajua shetani alipompeleka Yesu, Yesu alikuwa amejaa neno la Mungu, alizoea kwenda juu ya milima, alikuwa na nguvu kutoka kwa baba yake, na ndio maana alikuwa anamwambia shetani, imeandikwa. Haleluya, it is written. Na hii ndiyo tunapaswa kuwa nayo katika ushuhuda wetu, wanaume walio katika nyumba hii, hata wakati shetani anapojaribu kutuelekeza kwenye maeneo hayo, hata wamama, shetani akijaribu kutuelekeza katika maeneo hayo, tunapaswa kumwambia it is written. Haleluya! Vizuri kumwambia imeandikwa. Imeandikwa. Maana Proverbs chapter 5 verse 15 nasema, thou shalt not drink water. Usikunywe maji ambayo si ya kisima chako. It is written, drink water from your own cistern, running water from your own well. Anapaswa kuambiwa, imeandikwa Exodus 20:14, you shall not commit adultery. Bwana tukuzwe sana. Maji ya kisima chako. Na msinisikilize mkiwa mnaangalia chini. Hapa hakuna mambo tunaongea ambayo ni mageni sana, na hapa hatuna watoto. Bwana tukuzwe sana. Hapa hakuna watoto, maana watoto wako wapi? Wako nyumbani. Hata Sharon si mtoto, ni tunataka kufanya harusi yake hivi karibuni. Jina la Mungu libarikiwe sana. Ni maji kutoka kwa kisima chako, na hiyo maji isigawanywe na wageni. Tosheka na maji ya kisima chako, kunywa maji ya kisima chako, maana Mungu amesema kwenye neno lake ya kwamba usifanye uasherati. Kuna tamaa iliyo ndani ya mwanadamu, na hiyo tamaa Roho Mtakatifu asipoingia na yule mwanadamu aruhusu kazi ya Roho Mtakatifu ifanye kazi katika maisha yake, ile tamaa bado itaendelea kumuongoza, itaendelea kumuongoza. Mtoto wake Daudi Suleimani, Biblia inashangaza sana, alikuwa na wanawake 700 na akawa na concubines 300. Hao wote ni wangapi? 1000. 1000, 1000. Mwanaume mmoja, wanawake wangapi? 1000. Hata nashindwa alikuwa na nguvu gani hizi? Huyu, huyu saba, na bado hawa 700 hajatosheka, ana wengine mia ngapi? 300. Kama hakuwa na ile roho ya ulevi wa pombe ambayo utampatia mtu soda atashindwa kukunywa soda 4 moja kwa moja, lakini mwekee kreti ya bia atakunywa na akunywe, anaenda anarudi, anaenda anarudi, na baadaye anamaliza zote. Huyu si mwanadamu wa kawaida, alikuwa na roho, na hiyo roho tunapaswa kushindana nayo, wale wameoa na wale wameolewa. Na hadithi ya Daudi na Suleimani inatufundisha kama mtu hawezi kutosheka na mke mmoja, kama mtu hawezi kutosheka na mume mmoja, hata 1000 hawezi kutosheka. Huo ndio ukweli wa mambo. Jina Mungu libarikiwe sana. Kama hawezi kutosheka na moja, huyo mke wake. Kama hawezi kutosheka na huyo mmoja mume wake, hata akipewa 700 na apewe 300, wawe 1000, tamaa bado itakuwa ndani yake, itasumbuana na yeye bado. Dhambi ya uasherati mtu asipoitubu. Dhambi ya usherati mtu asipoitubu, inayokula na kuangamiza familia, ina a long lasting effects to our families. Dhambi ya Daudi na mke wake Uria iliweza kusababisha unwanted pregnancy. Iliweza kusababisha the murder of a trusted friend soldier jina lake Uria. Ilisababisha kifo cha mtoto aliyezaliwa. Haikusimamia tu hapo, iliendelea na ikasababisha his daughter awe raped na mtoto wake. Tunajua kesi ya Amnoni na dada yake. Haikusimamia hapo. Ukisoma historia hiyo na matokeo ya dhambi hiyo, itakuonyesha kuna mwana wake Daudi alimuua ndugu yake, na baadaye kukatokea na vita vikali sana. Tunapaswa kuwa waaminifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapaswa kuwa waaminifu. Tembea pamoja na mke wako, tembea pamoja na mume wako. Hayo ndiyo mafundisho ya neno la Mungu. Tembea pamoja na yeye, usione kama amezeeka, kwa sababu haiendi opposite ya kwamba anapozeeka wewe unakuwa kijana. Unapozeeka hata yeye anafanya nini? Anazeeka. Unapobadilika anabadilika. Tembea pamoja na yeye, tembea na mke wako, tembea na mume wako, aminika kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu wa mbinguni. Must be loyal to our wives, we must be loyal to our husbands. Tembea pamoja na yeye. Wale ambao hawajaoa na kuolewa na wako miongoni mwetu, Mungu atusaidie. Vijana wetu ni vizuri ku maintain sexual purity, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anapenda hiyo na Mungu anapenda hiyo, na ni maandiko, na Mungu anaposema hivyo anamaanisha na hataki kitu kingine. Mungu atusaidie katika maeneo ya sexual. Mungu anataka tuwe waaminifu kwake. Uwe mwaminifu kwa mke wako, uwe mwaminifu kwa mume wako. Vijana tuwe waaminifu kwa miili yetu, na tujue kuna siku inafika na tutaenda kutoa hesabu mbele za Mungu wetu. Ninashangaa sana mfalme anapobuni mbinu ya kumnywesha divai Uria ili asifikirie vizuri nawe amelewa, aone kama anaweza kuenda nyumbani. Maana kwenda kwa Uria nyumbani kungempatia relief kubwa sana mfalme Daudi. Lakini hata anapokunywa divai ya mfalme, sijui ilikuwa imewekwa nini, lakini akili zake zilikuwa very sober. Na yasema Biblia, bado alienda pale kwenye lango la mfalme. Hapo ndipo mabawabu, hapo ndipo watumishi walipokuwa wanakaa wakilinda ikulu ya mfalme. Lakini hata kama amepewa mvinyo na kileo, bado Uria yeye bado ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu. Kuna ulevi ambao umejaa ulimwenguni, na miongoni mwa ulevi huo tumehubiriwa katika ibada ya kwanza ya kwamba hauwezi kutosheka na mke mmoja, lazima uwe na wawili au watatu. Hawezi kutosheka na mume mmoja, lazima uende kwa huyu na kwa huyu. Kuna ulevi na umejaa katika ulimwengu wa sasa. Hata ulevi wa kutafuta mali na pesa na vyeo imesababisha wengine wa compromise na waingie katika dhambi hii ya uzinzi na uasherati. Unataka cheo? Ndio, nataka cheo. Na kwa sababu umelewa na kuongezwa mshahara, umelewa na kupata pesa nyingi, umelewa unafikiri ukipata hela nyingi maisha yako ndio itabadilika.
Kuna ulevi huo, lakini ulevi huo kama vile Uria, Mungu atusaidie tushinde katika jina la Yesu. Haleluya. Na kama utapata cheo kwa njia hiyo, uwe tayari kumaintain na kusustain kwa njia hiyo hiyo tu. Uwe tayari. Na kama unataka favor na iende kwa njia hiyo, basi uwe tayari kumaintain that favor kwa njia hiyo hiyo tu. We must be loyal. Hallelujah. Must be loyal. Lazima tuwe waaminifu. Na ulevi huo, hakuna mtu asiyetaka pesa, hakuna mtu asiyetaka cheo, hakuna mtu asiyeona amepewa madaraka, lakini ulevi huo, ndugu zetu, niwaambieni, usifarakanishe uhusiano na ushirika wetu na Mungu. Mambo hayo isilete mafarakano katika familia zetu. Uwe mwaminifu. Lakini pia kumeonekana unfaithfulness katika maeneo ya finances, pesa. Sina wakati mrefu wa kuieleza hiyo, lakini kama umeajiriwa kazi na kama unafanya biashara na kama si kwa sababu ya mke wako, na kama si kwa sababu ya mume wako, na kama si kwa sababu ya watoto wako, na kama si kwa sababu ya maendeleo ya familia yako, hiyo biashara na hiyo kazi inapaswa kuondoka katika jina la Yesu. Kama hufanyi kazi kwa sababu ya maendeleo ya familia yako, kama si kwa sababu ya mke wako na familia yako, na kwa sababu ya kuendelea kwa jamii yako, basi unafanya kinyume cha neno la Bwana. Tunapaswa kuinvest kwa sababu ya familia yetu na kwa sababu ya watoto wetu, na si mmoja anapaswa kuinvest, wote wawili wanapaswa kuinvest kwa sababu ya familia yao. Bwana wetu atusaidie sana. You must be loyal to your church. You must be loyal to your church. Uriah was both loyal to his soldier and the king. He did not want to enjoy the comfort of his home as long as his fellow soldiers endured hardships on the field of battle. Tunapaswa kuwa waaminifu hata kwa kanisa letu kama vile Uria alivyokuwa mwaminifu kwa mkubwa wake Yoabu, na hata alikuwa mwaminifu kwa mfalme, hata kama mfalme hakuwa mwaminifu kwake. Labda Daudi alipomwita Uria kuja nyumbani, alifikiria maybe Uria ataona kama ni furaha kubwa sana kuitwa nyumbani, lakini ana prove kwa Daudi ya kwamba yeye ni mtu wa integrity ama ni mtu wa maadili, na uaminifu wake kwanza ulikuwa kwake mfalme, na alipenda sana kufuata interest za mfalme rather than to his own pleasure. Uria alikuwa ni mtu aliyekuwa mwaminifu sana, na Bwana anataka tuaminike. Yesu ndiye Bwana wa kanisa, ndiye aliyelizaa kanisa, na anatarajia ya kwamba kila Mkristo anapaswa kuwa mwaminifu kwa kanisa lake. Ukiwa na mtu ambaye anabeba barua na mfalme anajua amepanga kitu na anajua barua hii ni ya kumuua huyu mtu kwa sababu mpango wangu haukukamilika. Yeye ni mtu alijua Uria ni mtu mwaminifu, na akajua hata kama ni kifo, huyu mtu lazima barua hii ataweza kupeleka. Kama ni mimi, labda ningejaribiwa kuifungua barabarani niweze kujua nini kilichokuwa hapo ndani. Ningejaribiwa kwa njia gani? Mfalme ameniita na sijaona ni kitu gani ameniitia. Naona kama kuna kamchezo mchezo anacheza, na nimekaa hapa siku kadhaa na hakuna kitu ameniambia. Ananiambia niende nyumbani. Je, ninapaswa kuwa kwenye vita. Na baadaye ameniandikia kabarua na ameniambia moja kwa moja niende nikampatie Joabu amri jeshi mkuu. Labda pengine Angesema wacha niangalie barua hii imeandikwa aje. Kwa sababu alikuwa mtu very loyal. Anachukua hiyo kabarua tu na kameandikwa put Uriah in the front line where the fighting is fiercest. Then withdraw from him so he will be struck down and die. Ilikuwa ni maandishi ya barua. Na Uria amebeba na amepeleka. Na jambo la kushangaza ni hili, hata wakati anampelekea Joab, na Joabu sasa kumwambia enda mahali ambapo vita vimechacha, bado ni mwaminifu. Na kwa sababu ya kuaminika kwake, Uria alikufia katika vita. Alikufia katika vita. Yesu alisema atakayependa kuokoa maisha yake lazima afanye nini? Ayatupe. Atakayependa kuokoa uhai wake lazima kwanza aweze kutoa. Maana alisema mimi natoa uhai wangu ili baadaye niweze kuishi. Mungu atusaidie ya kwamba unalipenda kanisa lako, ya kwamba unaweza kufa kwa sababu yake. Unaweza kufa kwa sababu yake. Hata wakati kuna barua imeandikwa na ina mauti ndani yake, kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe utaipeleka tu, utaipeleka tu, utaipeleka tu, utaipeleka tu. Hata wakati wa COVID-19, wakati kunaonekana mambo si mazuri na uchumi umeharibika, na mimi Mungu amenibariki, nitakuwa baraka kwa mtu. Kwa sababu ya zile baraka ambazo Mungu amenipa, bado nitaendelea kuwa mwaminifu kwa kanisa lake. Maana kanisa, the local church, ndipo mahali ambapo Mungu ametoa ya kwamba tunaweza kumtumikia. Ndipo mahali ambapo Bwana ametoa ya kwamba tunaweza kumtumikia. Na kuna watu ambao lakini hawako hapa, hawezi kufa na kanisa lao. Sema kuna makanisa mengi sana na ninaweza kuenda. Kuna mtu anayesema kwa sababu wanajenga, mimi nitakuwa mshirika tu, lakini watakuwa wakitangaza, lakini matangazo yote inahusu kutoa fedha na mjengo, hiyo nitaruhusu ingie hapa na itokelezee hapa, lakini nasema hatuna watu wa miongoni mwetu. Jina Mungu libarikiwe sana. Umeaminika aje kwa kanisa lako? How are you faithful kwa mchungaji wako na viongozi wako? Kuna wakati kulitokea vita ambavyo tuna habari zake, huwa sipendi sana kuvitaja, na mchungaji wetu kiongozi akawa sasa hawezi kuja kanisani. Hawezi kuja kanisani kwa sababu ya ile court order. Na kwenye kipindi hicho nikaitwa na mzee fulani ambaye nilipokuja hapa, nilipokuja Kitengela, sikumpata akiwa mtu ambaye alikuwa very committed. Lakini this time round alinipigia simu. Nilikuwa nakumbuka sana, nilikuwa Nairobi. Mchungaji uko wapi? Namwambia niko Nairobi. Nataka nikuone. Baada ya dakika 3, mchungaji umeingia kwenye gari, nataka nikuone. Kabla ya gari haijaanza safari, umeanza safari, nina ujumbe moto moto. Nilipokea simu nyingi sana mpaka nikaanza kuignore zingine. Lakini nikashindwa, huyu mtu ananiitia nini? Nikashuka stage wakati nilikuwa pale karibu na Eastmark, nikaenda. Nilipoenda pale akaniambia, sasa nimekuitia kitu kimoja. Unaona hilo kanisa liko na watu wengi sana. Sasa ni wewe utakuwa senior pastor. Atakuwa senior pastor, na ninajua mshahara mnapatanga kiasi gani, maana nimefanya utafiti, tutaongeza. Akaongea mambo, akaongea mambo, akaongea mambo. Sikuongea, maana nilifikiria ananitia ujumbe mzuri, kumbe alinitia kitu cha upuzi kiasi hicho. Akaongea, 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 akaongea. Alipomaliza nikamuulizia, kuna kitu kingine ambacho ulikuwa unaniitia ama ni hicho tu? Akaniambia ni hicho tu. Nilikasirika sana. Nilimwambia nilipokuja Kitengela, wewe Ulikuwa mtu unafanya kazi fulani na hata sijawahi kuona kwenye ibada, kwenye ushirika sijawahi kuona. Sasa hii madaraka na nguvu umepata ya kuinstall mtu ya kwamba anaweza kuwa senior pastor, umetoa wapi? Sitawaambia vile nilimwambia, lakini kutoka hapo urafiki wake wangu na yeye tukaukata na makasi. Na nikamwambia Reverend Chege, tumekuwa pamoja na yeye na tumeanzana naye miaka mingi, mimi sikujui hata sijui unakaa wapi. Walipoona hiyo imeshindikana, wakaenda non-copy kwa mchungaji Charles, naye akawaambia hivyo hivyo. Unaweza kusimama na kiongozi wako wakati wa tatizo, ama unaweza kusimama na kanisa lako wakati kuna mtetemeko. Na washirika thabiti na waaminifu, wale ambao ni waaminifu thabiti hawaonekani wakati wa amani, wanaonekana wakati kuna msukasuko. Sina wakati, ujumbe huu ni mrefu, lakini uaminifu wa mshirika unaonekana wakati anakuja ibada pasipo kukosekana. Haleluya, jina Mungu libarikiwe sana. Unaonekana wakati kuna ushirika. Hata uaminifu wa mshirika unaonekana wakati wa coronavirus, wakati kuna woga, watu wanafikiria watapatwa kanisani. Hapa ndipo wale wa kweli wanaonekana, na wale waskari ambao wanauoga wanaonekana. Lakini nyinyi kwa sababu ya kuja, mimi naona ni askari ambao ni waaminifu. Jipigie makofi katika jina la Bwana. Haleluya. Unaonekana kwa sababu ya mtu kuja kwenye shirika, unaonekana kwa sababu ya mtu kuwa involved katika evangelism. Kama vile leo Bwana ametusaidia, kuna msichana ameokoka na amehubiriwa tu na mmoja wetu. Jina Mungu libarikiwe sana. Uaminifu wa mshirika unaonekana anapolipa tithe, hata wakati mazingira si mazuri, si mazuri. Jina Mungu libarikiwe sana. Najua wale ambao wana nyumba za kukodi kama Mwamboi zilikuwa affected sana, lakini kile kidogo anapata bado anafanya nini? Analeta in the house of God. Jina Mungu libarikiwe sana. Unafanya biashara lakini si mapato kama vile ulikuwa unapata zamani, lakini whatever you are getting, you are faithful to God. Na nimeshangaa sana kwenye kipindi hiki, kuna watu walifanya maamuzi na bado wamesimama na nyumba ya Bwana. Haleluya. Wameaminika na Mungu awabariki sana. Na Mungu anatupeleka mbali. Tunaaminika tunapozungumza mambo mazuri kuhusu wachungaji wetu, mazuri kuhusu wazee wetu wa kanisa, na tunapoongea uzuri hata wa kanisa letu. Maana mtu anaweza kuwa amekaa hapa miaka karibu hiyo 10 tumekuja, na bado ulimi wake kila wakati unaongea kinyume cha kanisa lake. Huyu si askari mwaminifu, huyu si Uria, huyu ni mtu mwingine. Tusimame mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuongoze kwa kifupi sana ya kumwabudu Bwana. Tumwambie Bwana katika maeneo haya, I want to be loyal to you, God, my Savior, my Creator. Help me to be loyal to you. I want to be loyal to my family, to my wife, to my husband. Vijana tumwambie Bwana tusaidie tuaminike kwa Mungu ambaye anapenda usafi. Tumwambie Bwana tusaidie tuaminifu hata kwa kanisa letu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Be